Kusimulia matendo yako ni makuu, uliyotenda kwetu tunashindwa kusimulia.
Sifa hizi Bwana ni zako milele. Sifa hizi Bwana ni zako milele. Sifa hizi Bwana ni zako Yesu. Sifa hizi Baba ni zako milele. Sifa hizi Bwana ni zako milele. Sifa hizi Bwana ni zako milele. Sifa hizi Bwana ni zako Yesu. Sifa hizi Baba ni zako milele. Ni zako milele. Yesu. Ulisifu jina lako. Sifiwe, sifiwe Yesu, sifiwe. Sasa ni zamu yetu, tulisifu jina lako. Sasa ni zamu yetu, tulisifu jina lako. Sifiwe, sifiwe Yesu, sifiwe, usifiwe.
Chakula na tuondoke tena on time. Muda wetu ni mzuri. Asante sana viongozi wa ibada, leo mmefanya vizuri zaidi. Yaani kila siku
Zako Yawe, nikulipe nini Bwana kwa wema wako Yawe, nikurudishie nini Bwana kwa fadhili zako Yawe. Umekuwa mwema Baba kwa maisha yetu, hakuna mfano wako. Wewe Yesu, umekuwa mwema Baba kwa maisha yetu, hakuna mfano wako. Wewe Yesu, nani kama wewe Baba?
Bwana kidogo kidogo, si ndio? Sifa na utukufu na heshima zina yeye. Sisi hatukustahili, lakini ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza tulijifunza somo gani? Kutembea na Yesu. Somo la leo linasema kutembea na Yesu. Leo tunaweza kuangalia watu ambao walitembea na Yesu na Yesu akaonekana katika maisha yao. Lakini hata leo Yesu anatamani apate watu atakaotembea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekwisha kuomba, nami nataka sasa kwenda kulisema neno la Mungu la jioni ya leo. Somo letu linasema kutembea na Bwana. Na mstari wetu utakuwa ni Amosi 3 mstari wa 3. Huo ndio utakuwa mstari wetu wa utangulizi. Tutaangalia katika kitabu cha Amosi sura ile ya 3 na mstari wa 3. Somo ni kutembea na Yesu. Kwa nini Yesu anataka tutembee pamoja naye? Tukitembea na Yesu kamwe hatutajikwaa. Tukitembea na Yesu atatusaidia pale ambapo hatuwezi sisi kwa akili zetu, Yesu atatuwezesha. Pale ambapo tutafika mahali tutachoka, yeye atatuinua. Pale tutafika mahali ambapo tutakwama, yeye atatukwamua. Tutajifunza leo vizuri na kuwaona watu mbalimbali ambao waliweza kutembea na Yesu, na tutaona faida ya kutembea na Yesu. Haleluya. Hebu tusome katika hiyo Amosi 3 mstari wa 3. Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Ni swali anauliza. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Majibu ni kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Watu wanapokuwa wanatembea pamoja, hata kama ni barabarani, hata kama wanakwenda kwenye maji, hata kama wanakwenda kwenye kikundi, ina maana kuna mapatano fulani ambayo yamefanyika. Wamepatana, wamepigiana simu, wameandaana, tutakwenda muda gani, tutakwenda saa 8, tutakwenda saa 10. Kwa hiyo hao watu hawajakurupuka tu wakakutana barabarani wakaanza kutembea pamoja. Hata yule unayekutana naye barabarani, unaweza mkakutana naye kweli mkaanza kwenda hatua moja, lakini unashangaa mwenzio anaongeza hatua, tayari anakuacha. Kwa nini anaongeza hatua? Kwa sababu yeye sio mwenzako, kwa sababu hamjapatana kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaweza kuona kwenye ndoa, wanandoa huwa ni watu wawili waliopatana kwamba tutatembea pamoja katika safari ya maisha. Haijalishi tutapita kwenye magumu ya namna gani, haijalishi tutakutana na vitu vya namna gani, lakini tunaamua kutembea pamoja. Hakuna mtu ambaye anajua baada ya harusi leo, kesho nini kitatokea. Ila tumepatana tu kwamba tunaanza safari ya kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mtu mwingine ambaye anatembea pamoja ni mama mjamzito. Ameamua kutembea na lile tumbo muda wa miezi 9. Anasema mimi nitatembea na hili tumbo. Haijalishi huko tumboni hajui kuna kiumbe cha namna gani, lakini yeye ameamua kutembea nalo tu pamoja. Kila anakokwenda yuko nalo, akilala analala nalo, akiamka analo, akienda kwenye maji analo, akipika ugali analo. Amepatana nalo hilo tumbo ya kwamba atatembea nalo mpaka siku Yesu atakaposema sasa leo ndio mwisho wa kutembea na hilo tumbo. Yaani mwisho wake hajui. Hata madaktari wanasema tunakupa tarehe za makadirio, hata wao hawajui kwamba hilo tumbo mwisho wake ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Mapatano. Kwa hiyo mtu hawezi kutembea na mtu wasipopatana. Yesu anapotuokoa anasema mimi nitakaa ndani yenu na ninyi mtakaa ndani yangu, alafu tutaanza safari ya wokovu, tutatembea pamoja katika milima na mabonde, nitakuwa pamoja nawe, tutakula pamoja, tutakwenda pamoja, japo Wa dahari, nitatembea na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na Yesu. Tunaona kwamba kama hatutaweza kutembea na Bwana, safari yetu haina maana, wala hatutaweza kupata ushindi katika maisha yetu. Tusipoweza kutembea na Yesu, hatuwezi kupata ushindi katika maisha haya ya dunia hii ambayo ni maisha magumu, yamejaa mambo mengi. Lakini tukitembea na Yesu tunakuwa na uhakika wa kupata ushindi katika safari tuliyonayo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo lazima upatane na Yesu, umwambie Bwana, katika safari yangu hii tutembee pamoja, uwe pamoja nasi, usituache Bwana katika hali zozote. Simama pamoja na mimi, tembea pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tu tulikuwa tunakuja hapa, ilikuwa ni siku ya kwanza, si ya pili, tumepanda kwenye bajaji. Sasa tumepanda kwenye bajaji, tunapandisha milima. Huko kwenu kuna masamtrela, ndugu yangu, usipokuwa na roho ngumu unaweza ukasema siendi. Siku ya kwanza kweli nilitetemeka. Pastor sikumwambia, lakini nasema Mungu wa mbingu na nchi. Nyuma samtrela, mbele samtrela, kushoto samtrela. Alafu umekaa kwenye kabajaji kadogo. Yaani wanaweza wakakapush tu huko kakaanguka huko. Unashika moyo unasema Yesu nisaidie. Sasa tukapanda kwenye bajaji, tuko nyuma ya samtrela, nikaanza kurudi nyuma. Tulikuwa tumekaa na mama mmoja. Akaanza, "Mwe, dereva, dereva nyuma, rudi nyuma, dereva rudi nyuma, dereva, dereva." Nikamwambia mama, tulia, tuko na Yesu. Tulia. Yaani anataka atokee kule nyuma ya bodi, atafute mlango kule nyuma ya bajaji, anatokea wapi? Lakini nikagundua huyu mama hana Yesu, amejaa mashaka, amejaa wasiwasi, ana hofu ya kifo. Hata kama kifo kikifika, aliyeokoka anayetembea na Yesu anasema ninakufa na Yesu, ninaishi na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mama, tulia, tuko na Yesu, hatutakufa bali tutaishi. Tulia mama. Huyu ndio dereva, wawe na uangalifu. Yaani amesha sweti. Haleluya. Biblia inasema kitu kimoja, wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Tunakuwa na amani nyingi kwa sababu sheria ya Bwana imo ndani, wala hawana la kuwakwaza. Hatuogopi kwa sababu tunaye Yesu, tunatembea naye. Kwa hiyo ukitembea na Yesu anakusaidia pale ambapo hauwezi, yeye atakusaidia. Pale ambapo unafika mahali unakwama, ukimwambia Yesu nimekwama, yeye atakukwamua. Pale ambapo unafika mahali umechoka, ukimwambia Yesu, Yesu atakutoa mahali hapo. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Siku moja nimeenda kujifungua mtoto wangu wa pili. Nilipoenda kujifungua mtoto wangu wa pili, nilikuwa na vita kubwa sana, kwa sababu ndio tulikuwa tumeanza huduma na Mungu alikuwa ameshanisemesha, akaniambia kuna roho ya mauti iko juu yako, omba sana. Siku moja nimelala, naonyeshwa washirika wangu wamebeba kikapu, alafu nawauliza, mimi ndio nawauliza, mnatoka wapi? Wanasema tunatoka hospitali kumuona mama mchungaji wetu alikuwa ameenda kujifungua, lakini yeye na mtoto wote wamefariki. Niliposhtuka kwenye ndoto nikamwambia Mungu, mimi sifi. Mimi sifi, nani anakufa tena? Mimi sifi. Lakini siku nimeenda kujifungua, kweli mapambano yalikuwa makali. Nimefika, manesi wako pale, ninahangaika kujifungua, haiwezekani. Nguvu zinakuja zinaisha, zinakuja zinaisha. Wakanizunguka manesi kama watano hivi, wakanizunguka. Nikasema Yesu, kwa nini umeniacha hapa naaibika hivi? Ni mtumishi wako naaibika kwa hao watoto wadogo hivi. Nikamwambia manesi, sogeni huko pembeni, sogeni, sitaki kuwaona, sogeni. Sogea pembeni nesi, sitaki kuona mtu amenikaribia. Nikamwita Yesu, nikamwambia Baba wa mbinguni, Mfalme wa amani, Yesu uliyesema hautatuacha, uko wapi Mungu wangu? Kwa nini umeniacha niko hapa nateseka? Nimekataa sasa, siteseki tena. Nikashika kitanda changu huku na huku, nikasema katika jina la Yesu Kristo, nikapush. Haleluya. Yaani walimuokotea mtoto kule anataka kupitiliza kitandani. Manesi wakasema, ha, huyu mwanamke jasiri. Nikasema, ha, kwa nini nateseka? Yesu uko wapi? Nikamkumbusha, nikamwambia Yesu ulisema hautatuacha, mbona nateseka peke yangu hapa leba?
Pamoja na sisi. Ndio. Kuna wakati Yesu anataka ajidhihirishe, ajue kwamba wewe ni wa kwake na wewe ni wa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomwita Yesu akaonekana, nikajifungua salama. Wale manesi wakabaki wanashangaa kwamba tulikuwa wengine wameshaenda kuandaa vyombo vya operation. Kaambia nani anaenda kwenye operation? Mimi siendi. Sifanyiwi operation mimi. Hapa hapa najifungua. Mchungaji, umeshaishiwa nguvu. Kaambia ziko nguvu. Yesu ana nguvu. Sogeni pembeni, niacheni. Nguvu zinakuja sasa hivi. Haleluya. Mtoto wa kilo 4 nikamzaa wa kiume, akatoka hapo. Sasa mwanamke huyu wanabaki wanashauriana. Hao walokole hao ving'ang'anizi. Lazima tuwe ving'ang'anizi kwa sababu tunaye Yesu, tunatembea naye. Lazima tuwe ving'ang'anizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea na Yesu tunakuwa majasiri kama simba. Hatutaogopa. Hatutaogopa mabaya. Yanapokuja yanakuja ni kwa ushuhuda tu. Yesu ajidhihirishe ya kwamba yupo na anatenda. Haleluya. Basi tuangalie, kwa sababu maisha yetu yanamtegemea Mungu, wala si pesa, elimu, kazi, biashara wala ujuzi tulionao. Bila Yesu sisi si kitu kabisa. Haya maisha yetu haya tulionayo yanamtegemea Yesu peke yake. Haleluya. Hatutegemei kitu kingine chochote. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10, tuanze 33 mstari wa kwanza hadi wa 23. Kitabu cha Kutoka, tunataka tumuone Musa na wana wa Israeli wakati wanatoka huko Misri, walikutembeaje na huyu Mungu wetu, walitembeaje na Bwana. Kutoka 33 tutaanzia huo mstari wa kwanza hadi wa 23. Bwana akanena na Musa, aya, ondokeni, tokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi ile niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Hiyo ni pointi. Mstari wa pili, Mungu anamwambia Musa, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hii mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia katikati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatendea. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Hermoni na mbele. Mstari wa 7. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuitika nje ya malango mbali na hayo malago. Akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno la Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya malago. Hata Musa alipotoka aiendee ile hema, watu wote waliondoka wakasimama kila mtu mlangoni pa hema yake. Tazama, Musa hata alipokwisha kuingia hemani, ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakiona nguzo ya wingu ikasimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni.
Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe umeniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, najua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikana ya kuwa nimepata neema mbele zako. Mbele zako. Nitarudia 16. Kwa maana itajulikana je kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako, sivyo? Kwa sababu utakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamuhimidi yeye aliyemfadhili, nitamrehemu yeye aliyemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21, Bwana akasema, nami nawe utasimama juu ya mwamba, utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitautia utukufu ufa katika ufa, na ule mwamba na hautakufunika kwa mkono wangu. Na hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaiona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusoma vizuri hizo habari utazielewa vizuri sana. Hizi ni habari za Musa. Wakati Mungu amemwambia Musa, inatakiwa muondoke sasa Misri, muende Kanaani. Lakini Musa anamuuliza swali Mungu, anamwambia, unatuambia ni waondoe hawa watu tuondoke twende. Je, hujatuambia ni nani atakaye kwenda pamoja nasi? Mungu anamwambia Musa, mimi sitakwenda na ninyi kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Nikitembea na ninyi nitawamaliza huko njiani. Kwa hiyo mimi sitatembea na ninyi. Lakini tunamuona Musa anamwambia Mungu, kama hautatembea na sisi, mimi sitakwenda na hawa watu. Haleluya. Musa anajua ya kwamba wakitembea wenyewe hawataweza kufika. Huko njiani kuna mambo mengi. Hii safari ya wao peke yao hawataweza kufika. Anamtamani Mungu atembee pamoja nao. Mungu anamlazimisha Mungu ya kwamba Mungu, tembea na sisi, tunatamani wewe uwe pamoja na sisi. Hatimaye Mungu anamwambia, wingu langu litakuwa pamoja nanyi, mtaniona nikiwa pamoja nami katika wingu lile, wingu litatembea pamoja na mimi. Haleluya. Musa anatambua uwepo wa Mungu, anatambua Mungu akiwa katikati yao watashinda vita. Anatambua Mungu akiwa katikati yao hawatapata shida yoyote. Ndivyo ambavyo leo wewe na mimi tunavyotakiwa kutamani ya kwamba Mungu asitoke katika maisha yetu, tutembee naye usiku na mchana, asubuhi na jioni. Tukikutana na maadui, yeye anasema vita vyetu sio vyetu, vita ni vya kwake, atapigana na maadui zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Musa anajua ya kwamba yeye ni Bwana wa vita, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akiwa katikati yao watauona ushindi, lakini wakienda peke yao wataangamizwa, wataonewa njiani. Lakini wakiwa na Bwana wa majeshi atasimama kama simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Yesu akiwa katikati yetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya.
Pamoja nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 23, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi Bwana unilaza, kando ya maji ya utulivu Bwana unilaza, uniongoza katika njia ya haki. Anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Haleluya, haleluya. Anasema hakika wema na fadhili za Bwana zitakuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anajivunia Mungu wake ya kwamba ndiye mchungaji. Unajua mchungaji huwa halali. Haleluya. Wachungaji hatulali. Mimi nilikuwa nawachekesha washirika wangu. Unaweza ukaenda usiku kulala kitandani, shangaa unaambiwa amka, ingia kwenye maombi. Kesho ni Jumapili, unatakiwa uhubiri. Alafu Mungu anakuambia amka. Unajiuliza nataka kufanya nini? Unaanza kupewa, muombee mama fulani, muombee fulani, muombee fulani, muombee yule, ombea hiki, ombea hiki. Ukija kuangalia saa 11, Yesu, saa 11, na leo ni Jumapili. Ukifika madhabahuni wakati unasubiri ualikwe kuhubiri, unashangaa mama mchungaji yuko tu. Washirika wanabonyezana, hey, leo mama yenu anasinzia. Mama yenu hakulala. Haleluya! Ni mchungaji alikuwa anaambiwa kondoo ziko hatarini, inuka uombe, kuna kondoo ziko hatarini. Usiku kucha hajalala, kwa sababu yeye ni mchungaji wa kondoo, ameamshwa ili alinde kondoo kwa maombi. Ukimwona mchungaji anasinzia, mwambie Mungu mtie nguvu mtumishi wa Bwana, kwa sababu alikuwa anakuombea wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ngumu ya mchungaji, lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tunapokuwa na Bwana, tunapotembea naye, hatuwezi kupungukiwa. Kama unapungukiwa, tathmini maisha yako. Ina maana Yesu labda yuko pembeni, lakini akiwa katikati yako, akiwa ndani yako, hautapungukiwa na kitu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Musa akakataa, akasema Bwana, haiwezekani, sisi twende wenyewe, haiwezekani. Tunataka kwenda na wewe, tunataka tutembee na wewe. Wewe Mungu usituache. Hatua moja ya kwako, ya pili ya kwetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona tukitembea na Yesu anatusaidia sana. Lakini tusome pale pale kwenye hiyo hiyo Kutoka sura ya 13, turudi nyuma tu kidogo, mstari wa 15 hadi wa 25. Tunataka tuangalie wana wa Israeli. Kutoka 13 mstari wa 15. Ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawaagiza wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri na wanadamu na wanyama kwa ajili yao. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa. Jambo hili litakuwa ni ishara mkononi mwako, na utupe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uweza wa mkono wake. Mstari wa ngoja niruke niende mstari wa 21, sawa? Twende mstari wa 21. Biblia inasema Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ili nguzo ya wingu haikuonekana mchana, wala ile nguzo ya moto haikuonekana usiku mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona sasa wana wa Israeli wameanza safari. Bwana anawaongoza usiku kwa nguzo ya moto, lakini mchana kwa nguzo ya wingu. Yesu amekubali Yesu kuwaongoza, amekubali kutembea nao. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Musa amemsihi ya kwamba Bwana, tembea na sisi, usituache peke yetu, usituache tutaumia, usituache adui atatufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea na Yesu utakuwa na raha sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimeokoka kutoka kule kwenye ile dini, nilipenda sana kuomba. Na kanisani kwetu kulikuwa kuna maombi ya saa 11. Sasa siku moja nimeamka, kumbe ni saa 9 za usiku. Mimi sijui. Mimi nimeshtuka tu. Yaani akili yangu ni kwenda kanisani kuomba. Nilivyoshtuka, kaenda nikamgongea kakangu. Kaambia kaka, njoo ufunge mlango, mimi naenda kanisani kwenye maombi. Kaondoka nikaenda kanisani. Kafika kanisani, kamkuta mlinzi amelala, kaingia, kaanza kuomba. Omba, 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 omba. Mbona hawaji? Hivi walitangaza leo hamna maombi. Mbona siwaoni? Kumbe ni saa 9, mimi nafikiri saa 11. Nikaomba, nikaomba. Baadaye nakuja kusikia Muislamu anasema, hawa wakiwa hivi. Ndio saa 11. Njia niliyopita kuna kiwanja ni cha hatari. Pale wanakamata watu, wanaibia watu, wanawafanya watu vibaya. Lakini mimi nilitembea kifua mbele, najua naenda kanisani kwenye maombi. Kumbe ni saa 9 za usiku bila mimi kujua. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa pamoja nami, alinilinda, alitembea pamoja nami mpaka akanifikisha kanisani saa 9 za usiku. Ile nimeondoka huko nyumbani, kumbe wakaamshana. Nyie, nani anafungua milango? Wakasema ni Juliet ameondoka. Hivi mnajua ni saa 9 za usiku? Anaenda wapi? Kanisani. Mungu wangu. Wale Waislamu wakaogopa. Wakasema Yesu, wakasema Mungu wangu ameenda saa 9. Wakasikilizia sasa mabaya yatatokea. Wakashangaa mimi narudi asubuhi saa 1, nawaambia natoka kwenye maombi. Hivi kumbe niliondoka saa 9. Wakasema we mtoto, wewe una balaa wewe. Wewe saa 9 unaenda wapi? Tukiwa na Kristo ni majasiri kama simba. Haleluya! Hatutaogopa mabaya. Yesu anatulinda, Yesu anatutunza. Hata Danieli alifungiwa kwenye jumba pamoja na simba. Wakamweka katika jumba na simba, wakasema huyu Danieli ana kiburi, tunamweka kwenye simba. Tena wale simba walikuwa na njaa ya muda mrefu, akafungiwa mle. Lakini Bwana kwa sababu alikuwa na Danieli akayakamata makano ya simba. Oh, mfalme kesho anarudi, anamwambia we Danieli, umo salama? Hivi Mungu wako ameweza kukuokoa? Danieli akajibu akamwambia mfalme, Mungu wangu ameniokoa, mimi ni mzima. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tukitembea na Yesu, nani? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa na raha ndani ya Yesu, unakuwa na amani ndani ya Yesu. Hata kama una mia. Haleluya. Mchungaji anajua tumesoma chuoni, mume wangu yuko Marekani, lakini sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja, Mapiganio, tukope school fees. Mapiganio, tukope school fees. Kumbe mimi mume wangu hata hajaanza kunitumia hela, wala hata sina hela. Lakini mtu anakuangalia, anakuona ni mtu mwenye hela nyingi, lakini huna hela. Kwa sababu Yesu amekupaka mafuta, unaonekana mtu wa tofauti mbele za watu. Hata wewe watu wanavyokuona, wanakuona ni mtu mwenye hela, ni mtu mwenye maisha mazuri, ni mtu wa viwango vya hali ya juu, kwa sababu Yesu yumo ndani yako. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Sura zetu zinang'aa, sio kwa sababu ya lotion, no. Hapana, ni kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila siku anatuisha, kila siku anatuisha. Nikikwambia na miaka 50 utakubali? Nikikwambia na miaka 50 utakubali? Huwezi kubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 50 umegonga. Ni Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu na yeye ndani yako, anauisha maisha yako, anakufanya upya kila siku, anakugeuza, anakubadilisha, unakuwa kijana. Daudi, kitabu cha Isaya kinasema anarejesha maisha yetu, anakomboa maisha yetu, anaondoa uzee kuleta ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwambie mpendwa, tembea na Yesu, utaona mambo sio ya kawaida. Huyu Yesu ni mzuri sana. Hatukuokoka kwa bahati mbaya. Wanaokuzomea kwamba umeokoka kwa bahati mbaya, waambieni nyinyi ndio mmechelewa. Mimi Sijachelewa wala sijapitwa na wakati, niko ndani ya wakati. Mimi nikitembea na wadogo zangu watu huwa wanashangaa, anasema huyu ndio dada yetu mkubwa. Wewe huyu ndio ni dada yako au mdogo wako? Huyu ni dada yetu. Sio wengine mdogo wangu yule wa mwisho ananiambia mchungaji, na wewe unatuaibisha Bwana. Yaani yeye kila siku uzeeki. Yaani kila siku una kafesi ka baby face, ka uso kako ka baby face kila siku. Yaani mpaka ukijitambulisha kwa watu tunaaibika. Yaani mchungaji na wewe anambia sasa nifanyeje mimi? Yaani dada wewe uzeekagi wewe. Nizeekee wapi? Kwa Yesu hakuna kuzeeka. Miaka yetu inauishwa. Wazee jipeni moyo ndani ya Kristo. Yesu atawatetea, Yesu atawapigania. Haleluya. Hatuchoki, tunazidi kukaza mwendo. Haleluya. Anayechoka kwa Kristo mpe pole. Mpe pole. Huko hatuchoki. Hebu tusome tena neno la Mungu. Haleluya. Tunaona baada ya kufa Musa, Joshua anapewa jukumu la kutembea na wana wa Israeli. Mungu anamwambia Joshua, nimekukabidhi sasa wana wa Israeli, wewe ndiye utatembea nao, wewe ndiye utawaongoza. Hebu tusome katika kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Joshua, tusome Joshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Tuone Biblia inatuambia nini hapo. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani. Mstari wa pili nitarudia. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto wa Yordani, ni wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa ninakuita wewe Joshua, utembee na hawa watu katika safari yao ya kutoka hapa kuelekea jangwani. Haleluya. Anamwambia kama nilivyokuwa nimemwapia Musa ya kwamba nitatembea pamoja na ninyi, ndivyo ninavyosema leo, nitakuwa pamoja na wewe Joshua, pamoja na watu hawa. Tangu hapa mtakapoondoka, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Haleluya. Anasema kila nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga mahali hapo nimewapa. Haleluya. Hata leo kila nyayo za miguu yako zinapokanyaga hapo, Bwana Yesu amekupa kumiliki na kutawala eneo zima hilo unalokanyaga. Unamwambia Bwana Yesu, umenipa mimi kumiliki na kutawala. Haleluya. Wale wanaofanya biashara, unapokanyaga eneo lako la biashara, mwambie Mungu, namiliki na kutawala, pesa zote zije kwangu. Unaziita katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tumepewa kumiliki na kutawala. Haleluya. Anamwambia hapata kuwa na mtu yoyote. Jamani, mtu yoyote hawezi kusimama juu ya wana wa Israeli. Mungu amemwapia, anamwambia kama nilivyokuwa na Musa, Joshua, ndivyo nitakavyokuwa na ninyi. Nitawatetea, nitawapigania, nitawashindia. Msiogope, tembeeni kifua mbele, kwa sababu mimi Mungu wenu niko pamoja na ninyi. Haleluya. Hata leo Yesu anasema hakuna mtu atakayesimama juu yetu, hakuna mtu atakayetuogopesha. Kila nyayo za miguu yetu zinapokanyaga, Na mahali hapo tumwambie Bwana umetupa, tumwambie Bwana tunamiliki na kutawala. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutembea na Yesu kuna faida. Haleluya. Unaweza kufungua duka sehemu ambayo watu wamepakimbia. Mimi niliwahi kuishi nyumba ambayo tumekwenda, Mungu ananiambia hapa ndo linatakiwa lifunguliwe kanisa. Mimi sijui. Kumbe pale wameshakufa watu watano. Sasa mimi nimeambiwa na Mungu ndio nifungue kanisa. Nikamtafuta mwenye nyumba, tukapatana vizuri, nikaanza process za kufungua kanisa. Mume wangu ameenda kuhubiri injili huko mbali. Mimi natafuta eneo la kufungua kanisa. Kumbe watu wanasema, yaani huyu mama hajui hapo wanaokwendaga. Alafu nimehamisha na familia yangu nimeleta pale. Maana kuna nyumba ya kuishi, alafu ile sehemu ya parking ndo naweka sasa kanisa. Kwa hiyo ili ufike kwangu unapita kanisani alafu unaingia. Yaani kama eneo hilo lote hilo ndo nimeweka kanisa, alafu nyumba ya kuishi ndio hiyo. Mahali pale panatisha. Kile kitongoji chote wanapajua. Hata mama aliyenipangisha mume wake naye alikuwa amekufa mwaka jana. Mimi nikafika nikajiandaa nikaweka kanisa. Nilipoweka kanisa nikamwita Mungu, nikamwambia Yesu, umesema mahali popote tutakapokanyaga mahali hapa umenipa. Nikamwambia Yesu, napakamata mahali hapa, anga zima nalikamata, eneo zima nalikamata, natiisha kila nguvu za mizimu na mapepo na majini, ninasimika uwepo wako, Roho Mtakatifu akazingire, malaika wa vita tawala mahali hapa. Nikaita uwepo wa Mungu, nikaita uwepo wa Mungu, tukaanza kanisa. Sasa siku moja nimekutana na mama mmoja sehemu, akaanza kunihadisia. Hajui kwamba anayemhadisia ndiye huyo. Anasema wewe, kuna kama mwanamke kamoja kanahubiri injili. Kameenda kufungua kanisa katikati ya nyumba iliyoshindikana. Nyumba ambayo watu wanaume wazima wanaiogopa. Yule mama ameenda amefungua kanisa pale. Alafu nasikia anahubiri injili. Ameanza na vyombo, amejenga pale na bati za msauzi. Hao Freemason tunaowasikia. Nikamwambia huyo mama unayesema ndio mimi. Ndio mimi. Akasema, wewe mapigania. Mapigania unasema? Nikamwambia ndio mimi. Nimefungua pale. Kweli wameshakufa watu watano. Lakini Mungu aliniambia nifungue kanisa pale. Akaniambia wewe mapigania, wewe ndio nimepata habari zako. Nikamwambia ndio mimi, wala Freemason sijui, ila namjua Yesu anayeweza kutenda miujiza, anayeweza kubadilisha. Haleluya! Anayeweza kugeuza, anayeweza kufanya paliposhindikana, anaweza akafanya pakawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huko nje ilikuwa ni gumzo. Na nikwambie mtumishi wa Bwana, tangu tumekaa pale hata mtoto mchanga hajawahi kufa. Hata mimba ya mshirika haijawahi kutoka. Mungu akasimama pamoja na sisi. Mungu akajitukuza mahali pale. Tumekaa miaka 7 mpaka tuliponunua eneo letu la kanisa. Kwa nini unaogopa? Tembea na Yesu. Ukiwa na Yesu hakuna. Kama anavyomwahidi Musa ndivyo anavyotuahidi na sisi leo. Tukiwa naye Yesu hatuogopi. Tunashinda vita na zaidi ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kabisa, ukimpata Bwana atatembea na wewe, na ukitembea na Bwana kila kitu kitakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Isaya 45. Niangalie muda. Malaika 9. Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ngoja nikaze buti sasa. Isaya 45. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Anamwambia nitakwenda mbele yako. Yaani Mungu atakuwa mbele yetu, anasawazisha. Haleluya. Yaani Yesu huyu ni mzuri. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoharibika. Lakini anasema nitakwenda Nikuonyeshe hazina zilizofichwa gizani. Kumbe zipo hazina ambazo zimefichwa gizani, ambazo wewe huwezi kuziona, lakini ukitembea na Yesu atakupeleka mpaka kwenye yale malango ya hazina zilizofichwa, atakuonyesha hizo hazina. Haleluya!
Amen.
Anasema ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Yesu atakufunulia biashara gani ya kufanya, biashara gani sio ya kufanya, wakati gani wa kuomba, wakati gani sio wa kuomba. Yaani hautapoteza muda. Anasema nitakwenda mbele zako na kupasawazisha. Ina maana kwamba kama kuna mitego mbalimbali, Yesu anasawazisha, Yesu anarekebisha. Wewe unapita kama mwana wa mfalme, unakanyaga, unalinga, kwa sababu njia imetakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Unapita mwana wa mfalme. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuwazia mema. Mwambie jirani yako, Yesu anakuwazia mema. Twende katika kitabu, tufungue katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 16. Sasa na angalau muda naona, fungue hiyo Joshua sura ile ile ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 18 hapo. Kuna kitu tutaenda kukiangalia hapo. Mstari wa 16 anasema, wakamjibu Joshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutafanya, kila mahali utakapotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyomsikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu ataishia mstari wa 18. Hawa watu wanamwambia Joshua, tutakwenda pamoja na wewe Joshua, kwa sababu tumegundua wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama tulivyomsikiliza Musa, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Tutakwenda pamoja na wewe mahali popote utakapotutuma, tuko tayari kwenda, kwa sababu tumekubali kutembea na wewe. Na kama tumekubali kutembea na mchungaji, lazima tutembee na maono yake. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu mchungaji Mungu anawekeza maono ndani yake. Na Mkristo aliye tayari kutembea na Kristo lazima akubaliane na maono ya mtumishi wa Bwana, kwa sababu ni Mungu ndio ameyawekeza. Mungu aliwekeza maono ndani ya Joshua. Hao watu wanamwambia tutatembea na wewe kwa sababu wewe tulimtii Musa, tulimsikiliza Musa, hata wewe tutatembea na wewe, na mahali popote utakapotutuma tuko tayari kwenda. Haleluya.
Amen.
Washirika leo wanasema nimeokoka, lakini kila maagizo ya kanisani yanayoagizwa hataki kutii. Huna Yesu. Haleluya.
Amen.
Wenye Yesu huwa ni watii na wanyenyekevu na kufuata maagizo. Hata kama ni mtoto mdogo ameinuliwa kanisani, mheshimu kwa nafasi yake, mheshimu, na wewe Mungu atakuinua kwa wakati wako. Haleluya.
Amen.
Sikilize tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amina. Kwa hiyo tunamfuata mtumishi wa Bwana kama jinsi ambavyo Mungu anavyotuelekeza tufanye. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, kama tutakubali kutembea na Bwana, tutamuona Bwana katika maisha yetu, na Mungu wetu atakuwa pamoja nasi na atatufanyia mambo makubwa na ya ajabu. Kwa hiyo tusome hiyo Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, inaelezea habari za kutii. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini, sitaki kwenda huko, sio utabarikiwa shambani, utabarikiwa wapi? Lakini anasema utakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kutii yale maagizo uliyoagizwa, anasema ndipo baraka zitakapokujilia wewe. Utabarikiwa mjini, si utabarikiwa shambani, kapu lako la unga litabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, vitu vingi. Lakini baraka hizi zinatoka wapi? Baraka zinatoka kwenye utii. Tuko tayari kutembea na mtu ni kazi. Sangine nakutembeza kwenye jua kali. Hata maji ya kunywa hakununulia hata 500. Anakuambia wewe twende tu. Hatufiki, twende tu. Na wewe uko tu nyuma, twende tu, twende tu. Jamani ni kazi, si ndio? Lakini yule atakayetii kutembea na Bwana huko mbele atakula mema ya nchi. Haleluya. Yako mema ya nchi huko mnako kwenda. Yesu atakutembeza, utaona kama shida, utaona kama tabu, lakini mwisho wa safari yenu utakutana na mema ya nchi, utakutana na mambo mazuri ambayo amekuandalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Some Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Tutawaona hapa Petro na Yohana walitembea na Bwana. Petro na Yohana, tutaona hapa Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 10. Ni maelezo marefu, lakini baadaye nitakuelezea tu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni. Ni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alimuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akilukaluka akimsifu Mungu. Watu wote walipomuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye yule aliyeketi na kuomba sadaka pale penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro na Yohana wanatembea na Yesu. Ikiwa jioni saa 9 wanaenda hekaluni kusali, wamefika kwenye mlango wa hekalu, wanakutana na yule kiwete. Yule kiwete huwa analetwa na ndugu zake, wanamuweka hapo ili aombe sadaka. Sasa siku hiyo wamefika Petro na Yohana, anaomba yule kiwete sadaka, tusaidie, tupe sadaka. Lakini Petro akamkazia macho, akamwambia, mimi sina sadaka, mimi sina kitu cha kukupa, lakini nilicho nacho jioni ya leo ndio ninachokupa. Anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Kwa hiyo Petro na Yohana hawakuwa na fedha wala dhahabu, lakini walikuwa na Yesu ndani yao ambaye walikuwa wanatembea naye na wamekwenda naye hekaluni. Wamefika hapo akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete akasimama, akaingia hekaluni, akaanza kumshangilia Bwana. Watu wakabaki wanashangaa, huyu sio ndio yule kiwete Akaingia hekaluni anarukaruka, hata lile kopo la sadaka akaliacha pale pale, akasahau labda kuna sadaka zingine zilikuwa zimeshawekwa, lakini kwa sababu amempata yule anayetembea na Petro na Yohana, akasahau kila kitu, akauangalia uzima, akarukaruka mbele za Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu mmoja ananielewa? Haleluya. Leo tukitembea na Yesu ataonekana, hata kuacha kama jinsi ulivyo, hata kama watu wanakudharau, lakini Yesu, ukitembea na Yesu utaheshimika, utaheshimiwa, hata na wasomi watakuheshimu, hata kama hujaenda hata darasa la kwanza, lakini Yesu akiwemo ndani yako, watu watakuheshimu, watu watakuthamini, watu watakupenda, watapenda uwepo wako. Angekuwepo mama fulani hapa, tungefurahi sana, kwa sababu sio wewe, ni Yesu anayeishi ndani yako, anawapa watu faraja, anaponya mioyo ya watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie muda. Haleluya. Namalizia sasa kifungu cha mwisho, tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunakusoma kifungu cha mwisho alafu tunakwenda kuomba. Hebu tusome katika kitabu hichi cha Yoeli. Tutasoma Yoeli 2 mstari wa 12. Tutamalizia hapo. Yoeli 2 mstari wa 12, Biblia inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tunataka tumrudie Bwana. Tukimrudia Bwana na yeye anaturudia sisi. Hata kama tulitembea peke yetu, leo tunamwambia Yesu, nimekubali kutembea na wewe. Najua nilikuacha pembeni, ni muda mrefu nimetembea peke yangu, lakini leo nataka tutembee pamoja. Nimechoka kutembea peke yangu, nimechoka kutembea mwenyewe, maumivu yameniumiza. Baba, leo jioni ya leo nataka nitembee na wewe, usiniache. Shike mkono Yesu, mwambie nitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi tukimwita yeye anakubali kuitika, tukimtaka atembee na sisi anakubali kutembea na sisi. Hebu jioni ya leo simama juu kwa miguu yako, alafu tunakwenda kuimba wimbo kwa ufupi, na baadaye tutamwambia Yesu atembee pamoja na sisi, asituache. Inua mikono yako juu.
Nitasema,
Nitasema
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo,
nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema,
nitasema nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo.
nitasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Hebu fuatisha maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nimekubali kutembea na wewe. Ni muda mrefu nimetembea mwenyewe, lakini jioni ya leo ninakualika Bwana Yesu utembee pamoja nami. Safari hii ni ngumu, bila wewe sitaweza. Nisaidie Mwokozi, nisaidie.
Yesu, karibu katika safari yangu, tutembee pamoja Jehova. Nisaidie pale ninaposhindwa, pale ninapokwama, pale ninapolegea, pale ninapochoka, pale ninapokata tamaa. Bwana Yesu nisaidie, tembea pamoja nami katika jina la Yesu, amen. Haya, kila mmoja aombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaleta watoto wako wa kike na wa kiume hawa mikononi mwako Jehova Shama. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, jioni ya leo Bwana wa mabwana, ukatembee pamoja nao, ukaonekane katika maisha yao, usiwaache Jehova Shama, washike mkono Mungu wa mbingu na nchi, ukajidhihirishe kwao mahali ambapo wamechoka, mahali ambapo wamekata tamaa, walitembea wenyewe, lakini jioni ya leo tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Mungu Baba, tunakualika Mungu Mwana, kama ulivyotembea na wana wa Israeli katika safari yao ya jangwani, usiku ulitembea nao na mchana ulitembea nao. Musa hakukubali Bwana kutembea peke yake, lakini hata Joshua, Mungu wa mbingu na nchi, alitamani kutembea na wewe na ukamhakikishia Jehova ya kwamba utatembea naye. Ndiyo maana jioni ya leo na sisi tunakuita Bwana, tunatamani utembee na sisi, tunatamani uende na sisi katika safari ya maisha ya wokovu. Tembea na kila mmoja, usimwache hata mmoja Baba akatembea mwenyewe, usimwache hata mtoto akatembea mwenyewe. Tembea na ndoa zetu, tembea na biashara zetu, tembea na watoto wetu, tembea na kazi zetu, maisha yetu yote, tembea pamoja nasi Bwana. Usimwache yule mwovu adui akatusababishia tushindwe kufika Bwana. Tusaidie Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila roho zinazotufanya tusitembee na wewe, tunavunja kila mamlaka, tunavunja kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha kila mikataba ya familia inayosababisha tusitembee na wewe. Jioni ya leo tunabomoa ngome zote, tunabomoa mamlaka za giza, tunabomoa nguvu za kuzimu, tunabomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakualika Jehova Shama, tunakualika Jehova Niko, ukasimame pamoja nasi. Yesu kajidhihirishe, Yesu kaonekana, Yesu kaonekane. Neema yako Bwana ikawa juu yetu, kibali chako kiwa juu yetu. Kila tutakapotembea wasituone sisi, wakuone wewe ndani yetu, wakuone Jehova Shama, wakuone Jehova Niko, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na neema yako itakuwa juu yetu Bwana, kupitia damu ya Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na kushukuru, amen.